CS wa internal Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na komishona wa polisi Mheshimiwa Douglas Kanja. Sisi tumeshangaa kama Wakenya na sisi tunaendelea kulia kama Wakenya. Kwa nini na ni kwa sababu gani? Jana, siku ya jana, mnatuma GSU kuenda huko Kilgoris kuenda kuua mandugu zetu. Hiyo shamba inaitwa Angata. Hiyo ndio siku ya leo tunataka kushtumu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, mheshimiwa mwingine anaitwa komishona wa polisi anaitwa Douglas Kanja. Hii ni maneno gani mnataka kuleta nchi yetu? Kwa nini mnaruhusu GSU inaenda kupiga mandugu zetu, inaenda kupiga mandugu zetu? Kuna watu saba tano saa hii wamesaa kufa, wamelala kwa vitanda kwa sababu yenu, kwa sababu ya shamba ya wenyewe. Na sisi kama Wakenya hatuwezi kuangalia maneno ikiendelea kutendeka, alafu tunyamaze, mtuambie ya kwamba sisi tuko kwa serikali, alafu tuendelee kufurahia, alafu tuendelee kushangilia. Hapana, Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, inafaa ustakiwe, uwekwe ndani kabisa. Wewe komishona wa polisi, mimi nakuambia hata wewe pia inafaa ustakiwe, kwa sababu hamwezi tuma GSU iende kuua mandugu zetu. Saa hii wamelala mochari, mumewapiga marisasi wameumia, eh? Mumepiga Wakenya wengine marisasi wameumia. Wamasai ni mandugu zetu, Wamasai ni majirani wetu, Wamasai ni Wakenya kama nyinyi ni Wakenya. Mnatuma GSU inaenda kuua mandugu zetu, saa hii wamelala mochari. Na mimi nilikuwa nataka kuambia neno moja, mimi nilikuwa nataka kusema neno moja. Ukiua mwenzako kwa panga, hata wewe panga hiyo ndio itakuja kukuua. Ukiua mwenzako kwa bunduki, hiyo bunduki ndio itakuja kukuua hata wewe. Kwa hivyo Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, mimi nakuambia wewe unatuma jeshi inaenda kuua watu huko Angata Kilgoris huko Narok County, eh? Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, hata wewe pia hiyo bunduki ndio itaenda kukuua. Wewe komishona wa polisi, wewe komishona wa polisi unaitwa Douglas Kanja, ulituma GSU inaenda kuua watu huko Kilgoris, Narok County, kwa shamba ya wenyewe, kwa shamba yao. Arabu kawa, watu wakauawa jana, saa hii wamelala mochari. Na mimi nakuambia pia, hata wewe hiyo bunduki ndiyo itakuja kukuua. Ukiua mwenzako kwa upanga utakufa kwa upanga. Ukiua mwenzako kwa bunduki, hata wewe utakuja kufa kwa bunduki. Kwa maana Wamasai ni mandugu zetu. Kwa nini mnatuma watu wanaenda kupigwa kwa mashamba yao? Na hiyo shamba si yenu, hiyo shamba ni ya wenyewe. Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi ndiye aliyapea hao wangwana hiyo shamba wakae huko na familia zenu. Nyinyi mnataka kwenda kunyakua shamba ya wenyewe. Wewe Kipchumba Murkomen, wewe komishona wa polisi, wewe mnanyang'anya watu mashamba yao kwa nini? Wamasai ni mandugu zetu, Wamasai ni mandugu zetu, Wamasai ni mandugu zetu. Kwa nini mnawanyang'anya mashamba yao? Si muende mtafute mashamba. Hizo pesa mnaiba kutoka hapa Kenya, mnaenda kuweka nchi za nje. Wewe Kipchumba Murkomen uliiba pesa mwaka jana ukapeleka Dubai ukaenda kununua shamba. Yaani hamutoseki, hamutaki kutoseka, mnaua Wamasai kwa nini? Kwa nini mnaua Wamasai? Wamasai ni mandugu zetu, mnawapiga marisasi saa hii wamelala mochari. Na nyinyi mimi nakwambia pia, hata hiyo mochari wamelala, hata nyinyi mtaenda kulala siku moja. Wewe Kipchumba Murkomen, wewe ndio waziri wa internal, wewe ndio unaambia GSU wanaenda kupiga mandugu zetu mambo ya marisasi, wamelala mochari saa hii. Hata wewe pia ukumbuke siku moja na wewe utalala hiyo mochari. Wewe komishona wa polisi, mimi nilikuwa nataka nikuambie hiyo mochari ya mandugu zetu wa Masai wetu wamelala, eh? Hiyo wa Masai wetu wamelala. Na wewe Douglas Kanja, mimi nakuambia hata wewe siku moja utalala hiyo mochari. Munaua wa Kenya, munaua wa Masai, munaua wa Kenya, munaua wa Masai kwa nini? Wamasai wamewakosea nini? Masai wamewakosea nini? Munaenda kufuata watu kwa mashamba, kuenda kuwapiga marisasi, na hawa ni mandugu zetu, na sisi ni majirani wetu. Tunaombana hata chumvi, tunaombana hata kila kitu.
Lakini mumewaweka, imagine wamelala mochari. Wewe Kipchumba Murkomen, Kipchumba Murkomen, wewe Kipchumba Murkomen, Douglas Kanja, komishona wa polisi, hiyo maafa mumetenda, mutaenda kujibu ile siku mutaenda mbinguni. Mungu ataenda kuwauliza kwa nini mumeua Wamasai for nothing, kwa sababu ya mashamba yao. Kwa nini mnataka kunyakua mashamba ya Wamasai? Si muko na mashamba mumetoseka naye? Kwa nini mnaua Wamasai for nothing? Wewe Kipchumba Murkomen, wewe Douglas Kanja, wewe kwa nini mnaua Wamasai? Wamasai ni mandugu zetu, wamewakosea nini? Mashamba yao mnatuma jeshi hiyo inaenda kupiga watu wetu marisasi. Saa hii wameumia watoto wao, familia zao zinaendelea kulia. Hiyo machozi mimi nawaambia, na nyinyi pia hiyo machozi itakuja kuangukia siku moja.